Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bila shaka ujambo mtazamaji wa Mahaasin TV na ubuheri wa afya. Karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilali Sefu Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Wananchi waliovamia hifadhi ya msitu kuishi kwenye vitongoji visivyo rasmi katika kijiji cha Zeze wilayani Kasulu watakiwa kuondoka ifikapo mwezi Julai mwaka huu. Mamlaka ya maji Musoma MUWASA yashughulikia changamoto uhaba wa upatikanaji wa maji baadhi ya maeneo. Katika habari za kimataifa, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetahadharisha kuhusu kuenea kwa kasi kwa ugonjwa wa Ebola. Kapu la Habari linaanzia mkoani Kigoma. Serikali mkoani Kigoma imewataka wananchi waliovamia hifadhi ya misitu ya Mkuti na kuishi kwenye vitongoji visivyo rasmi ya Kacheli na Lugufu Relini katika kijiji cha Zeze wilayani Kasulu kupisha maeneo hayo ifikapo mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu.
Serikali imesema tayari wananchi hao wanaoishi kwenye zaidi ya kaya 900 wamekwisha tengewa eneo katika kijiji cha Zeze, kitongoji cha London, ambapo mpaka kufikia Juni 20 mwaka huu 2026, jumla ya kaya 364 zimeridhia kuhamia katika eneo jipya na kukabidhiwa viwanja kwa ajili ya makazi.
Ifikapo tarehe 30 mwezi wa 7, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wapendwa, muwe mmeshaondoka, muwe mmekwenda kwenye maeneo yetu ambayo mmepangiwa na watoto wetu. Baada ya nyinyi kuwa mmehamia kule, watoto wetu ndio wanaweza kaenda pale, kwa sababu watoto hawezi kutangulia kabla ya wazazi. Kwa sema wanafunzi waende kwenye shule, lazima shule iko sawa sawa. Lakini baada ya kuiona shule tumeridhika kwamba ni shule ambayo kwa muda wa wiki 2 tuliweza kuweka kila kitu kawa sawa.
Akizungumza mara baada ya kutembelea na kukagua hifadhi hiyo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro amesema maeneo ya Kacheli na Lugufa Lerini yapo chini ya wakala wa usimamizi wa misitu TFS tangu mwaka 1956 na wananchi hao walitakiwa kupisha tangu mwaka 2021.
Eneo hili la TFS, Watanzania wenzangu, hii ni mali yetu wote. Hili eneo tunaposema la TFS haina maana wafanyakazi wa TFS watakuja kulichukua. Na kwa kweli serikali yetu inatujali sana. Wewe fikiria toka 1956 limetengwa ni eneo la TFS, lakini wenye hiyo TFS ambao ndio nyinyi mmeamua mkaingia sasa, mtu analima tumbaku, analisha ng'ombe, anafanya nini?
Sambamba na hayo, Balozi Sirro amewataka viongozi wa serikali katika eneo hilo kuwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi kuhama kwa hiari ili kupisha shughuli za uhifadhi wa msitu.
Habari ya siku nyingi. Mnaendeleaje? Sasa muhame kwa nini bro? Tunahama. Shida ni nini?
Tunasubiri utaratibu.
Utaratibu. Hebu waambie hawa ndugu zako bwana, wahame. Kuanzia kesho waende watafute wachukue mashamba na ploti, wapate ploti, magari itakuja kuwahamisha. Mimi sitaki kitabu na mtu.
Kuanzia kesho kwenda kupata viwanja. Wale walio na viwanja waende wakajenge.
Aidha, mbali na serikali kujenga shule katika eneo lililotengwa, mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro amemwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu kuboresha eneo hilo kwa kuweka miundombinu ya barabara na kusogeza karibu huduma ya maji.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evasi Mtambi ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Rorya kuchunguza na kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya watumishi wa idara ya ardhi waliolipwa zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kupima na kurasimisha viwanja, lakini zoezi hilo halijakamilika kama ilivyokusudiwa. Taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Agizo hilo amelitoa katika kikao kazi cha halmashauri ya wilaya ya Rorya kupitia hoja za mkaguzi mkuu wa serikali CAG, wakati RC Mtambi alivyowataka watendaji wa idara ya ardhi kutoa taarifa juu ya utekelezaji wa mradi huo.
Wamethibitisha walichukua, hawajafanya kazi, ushahidi upo, taratibu zinakubali, mnashirikiana na rasi na kwenda kwenye taratibu za kisheria, hela inakatwa kule, inakuja halmashauri inafanya kazi nyingine, badala ya kuendelea kusubiri tuanze kuburuzana tena mahakamani. Rasi, utusaidie hapo, utusaidie na wataalamu wako, tulipeleke administratively wale turecover hela yetu hiyo, maisha yaendelee, kazi za hizo fedha zije zifanye kazi ambazo zitahudumia wananchi.
Wakichangia hoja hiyo, baadhi ya madiwani wameiomba serikali kuendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria watendaji wote wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao ya kuwahudumia wananchi ipasavyo, ili kuwa na idadi ya watendaji wa serikali wanaoshughulikia changamoto za wananchi.
Si vema tukio kama hili ikiendelea kutendeka katika maeneo mengine. Kama mtumishi amehamishiwa, amevuruga Rorya, kahamishiwa hapa Serengeti, pamoja na kuendelea kule Serengeti, ingekuwa vema arudi angalau hata wahojiaji wapate kumhoji kwa karibu hapa.
Tulipotaka kujua kwamba wamepima wapi, akina nani wamerasimisha wapi, hoja hii ilikosa majibu ya msingi, na tuliambiwa kwamba anayetakiwa kutoa majibu ya msingi ni afisa ardhi aliyekuwepo ambayo tayari alikuwa ameshahama.
Akielezea juu ya mchakato wa uchunguzi wa tukio hilo, mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Rorya Zefania Chomola amesema kila jambo limekamilika na hivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watumishi hao.
Kweli taarifa hii mimi baada ya kufika ofisini mwaka jana nilikuta ipo, na tuliendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na hiyo taarifa the way nilivyoikuta, na tulikamilisha majalada matatu, na mwaka jana mwezi wa 8 tulipeleka majalada matatu wa NPS, mpaka sasa hivi tunasubiria kibali.
Walifanya kazi wa kukamilisha, kwa hiyo wakaondoka kabla hawajakamilisha kazi. Walidai kwamba pesa zile za kuwalipa zilikuwa zimeisha.
Tukiwa bado mkoani Mara, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Musoma MUWASA imesema inaendelea kushughulikia changamoto ya uhaba wa upatikanaji wa huduma ya maji katika baadhi ya maeneo katika kata za Nyabisare, Nyabange na Kwangwa unaosababishwa na upungufu wa nishati ya umeme katika mitambo ya uzalishaji iliyopo eneo la Bukanga wilayani humo. Kwa muda wa majuma kadhaa, wananchi wa kata 16 za manispaa ya Musoma na vijiji vya jirani wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uhaba wa maji, hatua inayowalazimu kutumia muda na gharama kubwa kutafuta huduma hiyo.
Takriban wiki 3 bila maji, ilikuwa ni kama tuko jangwani. Lakini sasa kwa kuwa mmeachia huduma, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tumeanza kuona huduma toka jana kwa baadhi ya maeneo. Ukanda huu hapa maji yameanza kufika. Lakini changamoto ambayo bado ipo ni kuelekea eneo la chuo. Hiyo line yote haipati maji.
Changamoto iliyokutana ni kubwa, wananchi walikuwa wapati maji, walikuwa wanakunywa maji machafu, walikuwa wanachota maji kwenye marambo, kwenye mito, ndio walikuwa wanatumia maji, ilikuwa hamna kabisa. Tuna mwezi na kama mwezi na nusu hivi maji ya Nyabange ilikuwa hayatoki. Lakini tulikuwa tukiuliza watuambia changamoto ni umeme.
Baada ya kutembelea baadhi ya nyumba na kujionea hali ya upatikanaji wa huduma hiyo baada ya kuanza kurudi kwa upatikanaji wa maji katika hali yake ya kawaida, mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Musoma MUWASA Esther Girioma amesema changamoto hiyo imesababishwa na uwepo wa umeme mdogo katika mitambo yao ya kusukuma maji.
Katika mitambo yetu tulikuwa tunahitaji umeme wa kutosha kwa ajili ya kusukuma pampu 7 kwa wakati mmoja, jambo ambalo halikuwezekana kutokana na High na low voltage. Lakini namshukuru Mungu, lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa niwashukuru pia wenzetu TANESCO. Kwa kweli wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu katika kutatua changamoto hii. Tumeenda na wao katika mitambo husika upande wa umeme, wametatua changamoto hii, na hali ya maji sasa baada ya utatuzi wa changamoto hii imerejea katika hali ya kawaida.
Giryoma ametumia fursa hiyo kuomba radhi wateja wa MUWASA waliokumbwa na kadhia hiyo, akiwahakikishia kuendelea kuchukua hatua zaidi kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na endelevu ya maji.
Ni waombe radhi wateja wa Nyabange kwa hali iliyojitokeza, lakini pia niombe sasa waendelee kutumia tu maji haya kwa uadilifu ili kuendelea kufurahia huduma yao, walinde pia miundombinu na kulipa bili zao kwa wakati ili MUWASA iendelee kutoa huduma endelevu. Mipango yetu ni kuhakikisha wananchi waendelee kupata huduma endelevu itolewayo na MUWASA kupitia wataalamu na watendaji kwa ujumla. Wateja wetu mliokuwa mmekumbwa na kadhia hii, niwahakikishie huduma ya maji hii ni endelevu na sio swala la jana na leo tu kupata maji. Maji mtaendelea kuyapata na sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia.
Tukielekea mkoani Tanga, mhadhiri wa dini ya Kiislamu nchini Dr. Sheikh Salim Kahtan amewahusia walimu wa dini ya Kiislamu kutosahau kujihusisha kwenye shughuli za kiuchumi ambazo zinajenga ustawi wa maisha ya dunia na akhera. Nuhu Stima ana taarifa zaidi.
Dr. Kahtani amesema hayo katika semina ya ujasiriamali kwa walimu na mashehe watarajiwa zaidi ya 100 iliyoandaliwa na Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSIA, ofisi ya mkoa wa Tanga, lengo likiwa ni kuwawezesha walimu hao kukabiliana na changamoto za maisha. Sheikh Kahtani amefafanua kuwa wema waliotangulia pamoja na kufanya kazi kubwa kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, lakini kila mmoja alikuwa na kazi maalumu ya kuboresha ustawi wa maisha yake.
Kazi katika Uislamu ina nafasi kubwa sana. Abdurrahman ibn Auf alipoingia Madina, jambo la mwanzo akasema dullani ala suq, nifahamishe soko liko wapi. Na sio kwamba soko liko pale, kuna bidhaa gani zinazouzwa, bidhaa gani zinatoka zaidi, faida na yani hivyo. Anasema Umar bin Khattab, inni la ara ar-rajula fayujibuni, mimi namuona mtu alafu nampenda sana mazingira yake alivyovaa, lakini nauliza alahu hirfa, ana kazi yule? Mkiambiwa la, saqata min ainayya, namtoa thamani. Vipi una kazi? Anaishi kimjini mjini, wewe mwizi tu.
Kwa upande wake, mkufunzi wa semina hiyo Mwalimu Abubakari Abdallah Suleiman amesema umefika wakati wa walimu wa dini ya Kiislamu kujua mbinu za kujikwamua kiuchumi ili kuepuka vitendo vya kudhalilishwa kwenye jamii.
Kuna umuhimu walimu wa madrasa kupewa hizi elimu za ujasiriamali na nyenzo za maisha, kwa sababu jamii yetu elimu ya dini na walimu wa dini wameonekana ni watu ombaomba. Kwa hiyo nataka kuondosha ile dhana kwamba ukisoma dini una shughuli nyingine ya kufanya. Kwa hiyo tunachoomba kwamba tunawafundisha ili tuwakwamue kwa pale walipo, ili waendelee na mambo mengine. Elimu ya dini inaendelea, lakini na mambo mengine ya kimaisha nayo pia yanaendelea. Wito wangu kwa walimu, tujitoe, tusiwe watu tegemezi, kuwategemea watu ambao mwisho wa siku ile thamani ya elimu inaondoka na thamani yako ya dini pia inaondoka ukiwa huna kitu.
Nao baadhi ya washiriki kutoka mahadi mbalimbali za elimu ya dini mkoani Tanga ambao ni washiriki wa semina hiyo wamesema wamefaidika na semina hiyo ya ujasiriamali yenye lengo la kuwakuza kiuchumi.
Miongoni mwa faida ambazo nimezipata katika semina hii, katika mambo ambayo yamefundishwa, tulipata material ambayo yalituwezesha sisi kuyatengeneza ili mradi tupate hii sabuni ya maji ambayo mnaiona hapa.
Jumuiya hii ya TAMSIA kuweza kutufundisha maelekezo mbalimbali ya kuweza kujiajiri sisi vijana wenyewe kupitia mikono yetu.
Leo tumefaidika vitu vingi sana alhamdulillah, na wala si kwa taufiki yetu, walakini kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutengeneza mafuta na vitu mbalimbali alhamdulillah. Mimi nawaombea kheri kwa uwezo wake Allah, na wajalie mzidi kuendelea hivi na walipe kheri katika dunia yenu na akhera.
Tambua kwamba wanawake na sisi tuna haki ya kutengeneza vitu maalum kama hivi hapa. Tunawashukuru sana jamii yetu ya TAMSIA kwa kutuwezesha kutusaidia katika vitu hivi.
Kisiwani Unguja, wahitimu wa uhandisi usanifu na ukadiriaji majengo wametakiwa kutumia majukwaa yanayoandaliwa na bodi Kuongeza uelewa utakaowasaidia kujiendeleza kitaaluma pamoja na kuimarisha uwezo wao wa kujiajiri wenyewe. Nuhu Stima ana taarifa kamili.
Amesema hayo mjumbe wa bodi ya wasanifu, wahandisi na wakadiriaji wa majengo Zanzibar, Mhandisi Benedict Mukama, wakati akizungumza na wahitimu wa fani hizo kuanzia mwaka 2020 hadi 2025 kupitia jukwaa la kuwajengea uwezo wataalamu hao.
Hii ni programu ambayo inawahusu hasa magraduates, professionals wote, lakini vile vile nitawa introduce kwenye entrepreneurship skills. Kama vijana ambao mna graduate, wengine ndo mmeshaanza kazi, mnahitaji muwe na knowledge kidogo ya entrepreneurship. Usitegemee tu kuajiriwa au kufanya kazi za kutumwa. Uwe na kazi yako pia, hata kama umeajiriwa uwe na kazi nyingine ya entrepreneurship ambayo inakuongezea ujuzi, lakini vile vile inakuongezea kipato.
Akiwasilisha mada katika jukwaa hilo lililofanyika Mazizini mkoa wa Mjini Unguja, mrajisi wa bodi hiyo Mhandisi Mansur Rashid amesema uwepo wa jukwaa hilo ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya bodi katika kuwaendeleza vijana.
Bodi hii ina wajibu mkubwa wa kufanya mambo matatu muhimu ambayo kuwasajili, kuwaendeleza wataalamu pamoja na compliance, utii wa sheria, yani kuhakikisha kwamba sheria mnaifuata. Sasa tuna graduate kwenye database zaidi ya 400 mpaka sasa hivi.
Kwa upande wao, baadhi ya wahitimu wa uhandisi, usanifu na ukadiriaji wa majengo wametoa shukrani kwa bodi hiyo kwa kuendelea kuwapa mafunzo yatakayowasaidia kutumia taaluma zao kwa vitendo na kuwa wataalamu wenye viwango.
Majukwaa kama haya yanatufaa zaidi katika kujiendeleza sisi wenyewe bila kuajiriwa na serikali. Pia nasaha ambazo tunapewa humu, tunapata kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ajira opportunity ambazo zinapatikana katika nchi yetu. Sio lazima kuajiriwa na serikali, pia tunaweza kujiajiri sisi wenyewe.
Na wananchi katika mkoa wa Kusini Unguja wamehimizwa kushiriki kikamilifu katika zoezi la upandaji miti na utunzaji wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuepukana na migogoro ya ardhi.
Wito huo umetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Bi Mghaza Ghalib Juma, wakati akiadhimisha wiki ya usafi wa mazingira katika mkoa huo, huku akibainisha lengo la kuadhimisha siku hiyo kwa kushirikiana na wananchi.
Tumesema tufanye zoezi hili la usafi wa mazingira na kupanda miti kwa sababu tunaona kwanza ardhi yetu inazidi kuteketea. Inazidi kuteketea na tunaona kwamba katika maeneo mengine ambayo kwa karibu na ukanda wa bahari, maji ya bahari yanakula ardhi na inakuwa ardhi inapotea. Tatizo tulilokuwa nalo ni kwamba kama nchi yetu kama visiwa tuna ardhi ndogo, na tukiangalia kwamba population kila siku ya Zanzibar inaongezeka. Kwa hiyo inabidi tuweze kuituza ardhi yetu ili iji iweze kusaidia na vizazi vyetu vijavyo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis amewataka wananchi mkoani humo kushiriki kikamilifu katika maadhimisho hayo, ikiwemo kuhudhuria kliniki maalum ya ardhi ili kuepuka migogoro baina yao na serikali.
Mkoa wa Kusini Unguja ni miongoni mwa mikoa eneo kubwa la ardhi ambalo huko nyuma tulikuwa tunajivunia kwamba tumelihifadhi na ile ardhi yetu ya akiba ilikuwa inaonekana kwenye uakiba wake. Lakini sasa uvamizi umekuwa mwingi, na ndio maana nawapongeza wizara kwa maamuzi haya ya kuendelea kushirikiana nasi katika kuwaelimisha wananchi juu ya matumizi ya ardhi. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja kwamba wenzetu hawa katika maeneo yote watakayokuwepo wameanzisha kliniki za ardhi na huwa wanafika kwenye ofisi zetu na maeneo yetu mbalimbali kuendelea kutoa elimu juu ya matumizi bora ya ardhi.
Nao kwa upande wao, baadhi ya wananchi walioshiriki maadhimisho hayo wameeleza jinsi walivyonufaika na elimu iliyotolewa, huku akitoa wito kwa wananchi wengine kuzingatia sheria na kanuni zote za utunzaji wa mazingira kwa ajili ya manufaa ya vizazi vijavyo.
Kuja kwetu hapa tumepata elimu kubwa sana, tulikuwa hatuyajui tumeyajua.
Nikiwa na mimi naibu sheha katika zoni yangu, itabidi na mimi nikaitoe hii elimu na tushikiane na wananchi ili kupanda miti na kuondosha migogoro ya ardhi isitokee. Kwani nchi yetu kama unavyoona mpaka tunakuwa tunashajishana hivi kufika, kuna umuhimu mkubwa sana wa upandaji wa miti.
Ushauri wangu kwamba wananchi waitunze ardhi yetu iliyokuwepo, kwa sababu ardhi haiongezeki, lakini watu ndio tunaoongezeka. Kwa hivyo lazima tuitunze ardhi yetu ili kuona kwamba vizazi vijavyo vinavyokuja ili nao waweze kuitumia kama tulivyokuwa tumeanza kuitumia sisi kwa muda wetu ambao Mungu katujalia.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga, Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2026. Wanafunzi wanapewa fursa kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri mara baada ya kuhitimu. Shule inafundisha kwa kufuata mtaala ulioboreshwa. Michepuo inayofundishwa ni sayansi, PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS, biashara, EGM, HGE, EBUAC, ECSM, BUACCS, BUACM, sanaa, HGL, HGK, HKL na KLCH. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu shuleni Baobab, Mapinga, Bagamoyo, Msimbazi Center, duka nambari 14, 19 na 21 au kwenye tovuti www.baobab.ac.tz. Masomo ya Preform 5 yataanza tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0739611539. Walimu wa taaluma mkondo wa wavulana 0762611538, mkondo wa wasichana 0715611538. Nyote mnakaribishwa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetahadharisha kuhusu kuenea kwa kasi kwa ugonjwa wa Ebola. Hii ni baada ya takriban watu 30 kufariki tangu kuanza kwa mwezi Mei katika kambi ya Kigonze huko Bunia, kitovu cha mlipuko huo. Hata hivyo, mamlaka zimeeleza kuwa idadi ya visa vilivyothibitishwa vya Ebola huko Kongo imeongezeka hadi kufikia 933 ikiwa ni pamoja na vifo 245. Akizungumza na waandishi wa habari katika jimbo la Ituri, waziri wa afya wa DRC Samuel Rogers amesema wagonjwa 80 waliopona virusi vya Ebola wameruhusiwa kurejea makwao, lakini akaonya kuhusu watu ambao hadi sasa wanakataa kupimwa au kufuata ushauri wa kitabibu. Mlipuko mbaya wa ugonjwa huo wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kusambaa kwa kasi licha ya juhudi zinazoongezeka za kudhibiti virusi hivyo.
Mkuu wa WHO anayeshughulikia dharura za afya barani Afrika, Marie Roseline, amesema mlipuko huo bado ni hatari sana na unaendelea kubadilika kwa kasi kubwa. Alisema idadi ya vitanda vya matibabu kwa wagonjwa wa Ebola imeongezeka kutoka 0 hadi zaidi ya 500 na timu ya ufuatiliaji sasa inachunguza karibu tahadhari 400 za visa vinavyoshukiwa na zina uwezo wa kufanya kazi zaidi ya vipimo 2000 kwa siku. Mtazamaji, naweka nukta kwa taarifa hiyo. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa watu wengi hudhani yeye na Rais wa Marekani Donald Trump hufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu katika kila jambo, lakini si kweli kwamba kila mara wanaafikiana. Netanyahu aliongeza kuwa si wakati wote hufuata matakwa ya Marekani, akisisitiza kuwa Israel hufanya maamuzi yake kwa kuzingatia maslahi ya taifa lao. Kauli hiyo imekuja baada ya Trump pamoja na makamu wa rais wa Marekani JD Vance kumkosoa hadharani. Akizungumza katika mkutano wa kimataifa wa sera uliofanyika mjini Jerusalem, Netanyahu alisema haturuhusu Iran kupata silaha za nyuklia na kwamba majeshi ya Israeli yataendelea kuwepo kusini mwa Lebanon kwa muda wowote utakaonekana kuwa walazima kwa usalama wa nchi yake. Kauli hiyo ya Benjamin Netanyahu ameitoa wakati akihutubia mkutano wa JNS mjini Jerusalem, ilikuwa ikisisitiza kwamba licha ya uhusiano wa karibu kati ya Israel na Marekani, yeye na rais wa Marekani Donald Trump hawakubaliani katika kila jambo na kila mmoja hufanya maamuzi kwa kuzingatia maslahi ya taifa lake. Mtazamaji wa Mahaasin TV, tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza kujiuzuru kama kiongozi wa chama tawala cha Leba kufuatia shinikizo kubwa la kisiasa. Starmer amesema ataendelea kuhudumu kama waziri mkuu wa mpito hadi pale kiongozi mpya wa chama hicho atakapochaguliwa katika wiki chache zijazo. Uamuzi huo umefuatia ongezeko la wito kutoka kwa wanachama wa chama na wabunge wanaotaka mabadiliko ya uongozi ili kufufua matumaini ya serikali ambayo yamekuwa yakidorora. Katika taarifa yake, Starmer alikiri kuwa muda umefika kwa chama hicho kuanza ukurasa mpya, akisisitiza umuhimu wa uongozi mpya unaoweza kurejesha imani ya wananchi. Starmer aliingia madarakani baada ya kukiongoza chama cha Leba kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa Julai mwaka 2024. Hata hivyo, ndani ya kipindi cha miaka miwili tu, umaarufu wake binafsi pamoja na ule wa chama chake umeshuka kwa kiwango kikubwa, hali iliyozua wasiwasi miongoni mwa wafuasi na wadau wa siasa. Kujiuzulu kwake kunahusishwa kwa karibu na ushindi wa Andy Burnham katika uchaguzi mdogo uliofanyika wiki iliyopita. Burnham, aliyekuwa meya maarufu wa Greater Manchester, alikuwa ameonyesha nia ya kumkabili Starmer katika kinyang'anyiro cha uongozi wa Leba, jambo linaloonekana kuongeza shinikizo ndani ya chama. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Mahaasin TV. Jina langu ni Zuberi Mgaya.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Wananchi waliovamia hifadhi ya msitu kuishi kwenye vitongoji visivyo rasmi katika kijiji cha Zeze wilayani Kasulu watakiwa kuondoka ifikapo mwezi Julai mwaka huu. Mamlaka ya maji Musoma MUWASA yashughulikia changamoto uhaba wa upatikanaji wa maji baadhi ya maeneo. Katika habari za kimataifa, serikali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetahadharisha kuhusu kuenea kwa kasi kwa ugonjwa wa Ebola. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta kapu la habari, mimi Hilali Seif Riami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, na nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya Ziwa Rukwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi.
Na kwa siku ya leo, hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa katika baadhi ya maeneo, hususan yale nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache hususan yale ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na matarajio ya hali ya hewa kwa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini ni kama ifuatavyo. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mbeya pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Shule ya sekondari ya Baobab iliyopo Mapinga, Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2026. Wanafunzi wanapewa fursa kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri mara baada ya kuhitimu. Shule inafundisha kwa kufuata mtaala ulioboreshwa. Michepuo inayofundishwa ni sayansi, PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS, biashara, EGM, HGE, EBUAC, ECSM, BUACCS, BUACM, sanaa, HGL, HGK, HKL na KLCH. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 tu shuleni Baobab, Mapinga, Bagamoyo, Msimbazi Center, duka nambari 14, 19 na 21 au kwenye tovuti www.baobab.ac.tz. Masomo ya Preform 5 yataanza tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Wasiliana na mkuu wa shule kwa simu nambari 0739611539. Walimu wa taaluma mkondo wa wavulana 0762611538, mkondo wa wasichana 0715611538. Nyote mnakaribishwa.